Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais, Ikulu. Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na mabadiliko ya viongozi mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, uteuzi na mabadiliko ya viongozi hao ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais Dr. Samia amehamisha majukumu ya sekta ya habari kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwenda Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambapo Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aida Mwaluko Kabudi ameteuliwa kuwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Jerry William Silaa ameteuliwa kuwa Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Dr. Damas Daniel Ndumbaro ameteuliwa kuwa Waziri wa Katiba na Sheria. Mheshimiwa Mhandisi Yusufu ameteuliwa kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Dr. Ashatu Kachwamba ameteuliwa kuwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Abdalla Hamisi ameteuliwa kuwa Waziri wa Ujenzi. Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa ameteuliwa kuwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Bwana Gerson Msigwa ameteuliwa kuwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na Msemaji Mkuu wa Serikali. Dr. James Harry Kilabu ameteuliwa kuwa Naibu Katibu Mkuu, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Utamaduni. Dr. Stephen Justice Nindi ameteuliwa kuwa Naibu Katibu Mkuu, Wizara ya Kilimo, anayeshughulikia masuala ya ushirika na umwagiliaji. Dr. Suleiman Hassan Selela amehamishwa kutoka Wizara ya Kilimo kwenda kuwa Naibu Katibu Mkuu, Wizara ya Viwanda na Biashara. Aidha, Balozi Dr. John Stephen Simbachawene amepangiwa kituo cha kazi. Profesa Mohamed Janabi ameteuliwa kuwa mshauri wa Rais masuala ya afya na tiba. Aidha, pamoja na nafasi hizo, Profesa Janabi ataendelea kuwa mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili. Bwana Mtatembwa ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Bwana Matinyi ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Kamishna wa Polisi Zanzibar CP Hamadi Hamisi Hamadi ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Kamishna wa Polisi CP Kaganda ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Bwana Tobias Makoba aliyekuwa msemaji mkuu wa serikali ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Aidha, uapisho wa viongozi walioteuliwa utafanyika Ikulu ndogo Tunguu, Zanzibar tarehe 10 Desemba 2024 kuanzia saa 5 asubuhi.